Rejelea taarifa hapo awali ni kwamba Rais mteule William Ruto anataka kesi ya kupinga uchaguzi wake kama rais kutupiliwa mbali, akisisitiza malalamishi yaliyowasilishwa na mpinzani wake mkuu Raila Odinga ni hekaya za Abunuwasi na hayana msingi wowote. Kwa mujibu wa mawakili wa Ruto, Raila hana kesi thabiti bali anajaribu kutafuta uongozi wa taifa kupitia mlango wa nyuma baada ya kushindwa katika uchaguzi wa Agosti 9. Ripota wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi amesikiza hoja za kesi ya uchaguzi wa Ruto na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya kesi iliyowasilishwa na Raila Odinga na Martha Karua kupinga kutangazwa kwa William Ruto kama rais mteule, leo hii ilikuwa zamu ya Ruto kujibu malalamishi dhidi yake na kutetea ushindi wake.
See the mutations which have been added.
Mahakamani, mawakili wake wakiwa ange na kujikwatua kudhihirisha yaliyowasilishwa na Odinga hayaambatani na sheria na kamwe hayakutosha kubatilisha matokeo ya uchaguzi.
Show us one Form 34A in the public portal, because that is where ultimately it landed, which differs with the one, the hard copy at the polling station. Show us only one. Or show us a ballot box that people from outer space came and voted into, stuffed into it, and then all this hijacking in midair took place. There's no such evidence. And why there's no such evidence is because that is the work of fiction.
It is our submission, my lords and my ladies, that the petitioner, through his agents, were happy with the process up to the last minute when the tallies were done and it reflected a win for a party other than the one they wished.
When we thought about this matter, we thought the fiction before you is of the genre called tragic comedy. That is a combination of comedy and tragedy. In terms of tragedy, we thought of Macbeth, and we thought of Macbeth talking about the demise of Lady Macbeth and the frustrations of life and saying it is a story full of sound and fury which signifies nothing.
Kwa mujibu wa mawakili wanaomwakilisha rais mteule Ruto, baadhi ya maombi ya Raila na Karua kwa mahakama yanataka kuwanyang'anya Wakenya uhuru wa kumchagua wampendaye. Kulingana na IEBC, tofauti kati ya Ruto na Raila ilikuwa kura zaidi ya 200,000. Kura moja baada ya asilimia 50 inasimamia kura 69,000 kulingana na matokeo ya uchaguzi wa urais wa Agosti 9.
Amongst the many things this court is now being called upon to do is to find a way of moderating, I use the word moderating now in the correct sense, the excesses in the political contestants. Excesses such as imagining that this Supreme Court can now take over the role of voters and do a court coronation of any candidate. That would be a heresy.
If you do your math, what the petitioner was telling you is that the Honorable William Ruto was intercepting and changing on average 23 Forms 34A per second in the span of 8 minutes that he claims we staged, dumped, and altered over 11,000 Forms 34A.
All that we are trying to help this court to realize is that what was the will of the Kenyan voter as expressed in Form 34A.
Aidha, wamedai kesi yake Raila ni ya kisiasa na haina mashiko yoyote ya kuwekwa mbele ya mahakama ya juu.
They went to go and try to have the first petitioner declared as President of the Republic, or otherwise force a runoff between him and my client.
Kwa kuitaka mahakama ya juu kushinikiza ushindi wa William Ruto katika uchaguzi wa Agosti 9, mawakili wake wanaitaka mahakama ya juu kutupilia mbali ombi lake Raila Odinga na Martha Karua, wakishinikiza ni kipindi tu. Kennedy Mureithi, NTV katika mahakama za Milimani.